Vitambulisho vya kidijitali ukisubiriwa, jopo kazi lililowaleta pamoja wadau kutoka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na Wizara ya Uhamiaji limeundwa ili kuongoza ushiriki wa wananchi katika juhudi za kuwajumuisha Wakenya katika utengenezwaji wa mfumo huo wa utambulisho uliopendekezwa. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Katika wiki ijayo, mfumo wa vitambulisho vya kidijitali nchini unaolenga Wakenya takriban milioni 50 unatarajiwa kuzinduliwa. Mfumo huo wa vitambulisho ukiwa ni kati ya ajenda za serikali za kuboresha mabadiliko ya kiuchumi ambayo yanalenga kufanya huduma za serikali ziwe za kidijitali.
And making sure that Kenyans are comfortable, they understand, they are aware of the implications and the opportunities of becoming digital citizens is extremely important. Otherwise, we can design a system that Kenyans will not sign up to.
Hata hivyo, mpango huo haukuridhisha vikundi vya kutetea haki za binadamu nchini, baadhi yao wakitaja kutokuwa na uhakikisho wa usalama wa data za Wakenya na swala la kutokuwa na ushirikishwaji wa Wakenya katika mpango wa kuzindua mfumo huo.
Those communities that have been marginalized, denied their right to citizenship, denied their right to a state and to a very identity, that that should not happen.
Hasa kupitia Wizara ya Uhamiaji, vikundi hivyo vimetengeneza jopo kazi litakaloangazia maswala hayo kabla ya mfumo huo kuzinduliwa.
Making arrangements towards unveiling this very important document. And I'm happy to report that we have agreed with the civil society to work together towards making the processes, making even the document, the final product, even more authentic.
Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua mfumo huo tarehe 29 mwezi huu, ambapo watoto waliofikisha zaidi ya miaka 18 na wanaozaliwa wataanza kupokea vitambulisho hivyo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.
Na tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kwamba